Hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Karibu sana, mie naitwa Nancy Okware, naye mfasiri wa upande wa ishara ni Byron Abuli. Kwenye mitandao ya kijamii kama kawaida utatupata kwenye Twitter @KBC Channel 1, @NancyOkware na vilevile pale kwenye Facebook @KBC Channel 1 News. Na basi mtazamaji, moja kwa moja tuingie tu kwenye mjadala wa siku. Karibu sana mheshimiwa kwenye studio zetu leo hii, na bila shaka tunapoanza pengine tuzungumze tu kuhusiana na lile tangazo ambalo wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana nalo tangu siku ya Jumatatu baada ya mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kutangaza ya kwamba itakuwa ni hitaji kwamba kiongozi yote anayetaka kuwania kiti chochote awe na shahada. Kauli yako ni ipi kuhusiana na tangazo lile?
Asante sana Mr. Okware. Kwanza kabisa ile tamko la mwenyekiti wa IEBC haikuwa mara ya kwanza. Hiyo sheria ilipitishwa kwa parliament ya 11th parliament, lakini wakasikizana kwamba kufuatana na upingamizi wakasikizana kwamba haitatumika kwa elections ya 2017, lakini ilikuwa kwamba itumike kuanzia election ya 2022. Kwa hivyo nadhani Chebukati alikuwa tu akitukumbusha kwamba kwa wale ambao hawajui, hii ndiyo sheria, si sheria ambayo imepitishwa juzi.
Naam.
Hiyo sheria inajenga na inabomoa tuseme. Inajenga kwa sababu hali ya debate, hali ya mjadala wa bunge, ile bunge liwe bunge gatuzi ama National Assembly ama Senate, yote inataka watu ambao wanaelewa ni nini wanajadili, kielewa kiundani ama kuisoma na kuielewa. Kama ni hesabu ya bajeti na nini, wawe na uwezo wa kujua hizi numbers manake ni nini, kwa sababu hii pesa ambayo tunaweka ama kutoa ama kodi ina maana kwa wananchi, ina maana kwa maisha yetu, ina maana kwa utamaduni na vitu vingi sana. Lazima wawe na uwezo wa kuvielewa kiundani. Hapo ndio inajenga, lakini inabomoa kwa sababu kuna sehemu nyingi ambazo labda hawana watu wa kutosha. Wana watu wengi ambao wanashinda viti ambavyo vinataka uwe na shahada, lakini labda hatakuwa rahisi kupata kwamba kila mtu ambaye anaomba hicho kiti awe na shahada. Na hiyo nasema bila kujua hesabu ya wasomi kwenye counties tofauti zetu Kenya nzima. Lakini kwa jumla hiyo ndio direction inatakikana twende, hiyo ndio upande, hayo ndio mambo natakana tuangazie. Tuseme ukitaka kwenda kwenye siasa, usiende tu kwenda kwenye siasa kujaza nafasi na vitu vingine, uwe na uwezo wa kuparticipate, kuwa mmojawapo wale ambao watatoa maoni. Ukiwa unasimamia watu wako, lazima uwe na uwezo wa kuelewa ni nini na kuambia bunge na wenzako kwamba kwetu matatizo yetu ni hii ni hii, na kujua hesabu, sio hesabu ya shule, lakini iwe kwamba unaelewa uzito wa kila neno ambalo unatamka. Na mara nyingi kuna watu ambao hawana shahada lakini wana huo uwezo, kwa sababu tangu wawache shule labda wameendelea kusoma, kusomea vitu tofauti na kuhusika kwenye vitu ambavyo vimejenga their competence, vimewapatia uzoefu wa kutosha kujadili hata kama hawana shahada, lakini si wengi. Kwa hivyo, kwa sababu hii ilikuwa sherehe ambayo imekaa sasa karibu miaka 10, nadhani ni muda ambayo wananchi wa Kenya wakubali tuendelee kwamba mtu awe na shahada, na wale ambao hawataweza kuingia 2022 kwa sababu hawatapata nafasi ya kutosha, labda walikuwa wamesahau, wajitayarishe 2027 wawe nazo, na nadhani tukifanya hivyo itakuwa step moja ambayo itasaidia kujenga umaarufu wa siasa yetu.